Dakika chache nataka tu niweke kamsingi kidogo, msingi kidogo wa kile ambacho tutakwenda kukipata kwa wiki nzima mpaka siku ya Jumapili. Lakini naomba tu nikwambie kwamba katika hii wiki Mungu ana jambo atalifanya kwa ajili yako.
Amen.
Hiyo sina mashaka, hiyo sina wasiwasi. Ninajua kwamba Mungu ana kitu atakifanya kwa ajili yako na utamtukuza Bwana, kwa sababu shauku ya Mungu ni kuona kwamba anayagusa maisha yetu ili na sisi tuendelee kumgusa yeye katika utumishi wetu. Jamani, amina. Kwa hiyo naomba hebu chukua Biblia yako, twende tu nikupe msingi tu wa kile ambacho tutakizungumza wiki nzima. Wiki nzima nitaongea hicho tu. Kwa hiyo naomba chukua Biblia yako, twende kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 37. Ezekieli sura ile ya 37. Na mistari ambayo nitaisoma na nitaanza nayo leo ni mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini huenda nikasoma mistari michache kidogo hapo. Lakini kichwa cha somo ambalo nitafundisha kwa wiki nzima, kichwa cha somo ambalo nitafundisha wiki nzima, kama unaandika, andika tu mambo yanayoweza kusababisha uamsho mkubwa uweze kutokea. Mambo yanayoweza kusababisha uamsho mkubwa uweze kutokea. Tutaangalia mambo kadhaa, lakini la kwanza nitaanza nalo leo kwenye hii mistari ambayo nitaisoma mahali hapa. Na kama unavyofahamu kwamba kanisa letu la TAG tuko kwenye kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Kama kuna kitu ambacho ni shauku yetu kama kanisa, ama ni shauku ya baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, au ni shauku ya mchungaji wetu Kitine na wachungaji wengine, ni kuona ule moto wa uamsho kwa kiwango cha kitabu cha Matendo ya Mitume unatokea kwenye kanisa la leo.
Amen.
Kiwango ambacho kila mtu atasema kwamba sasa uamsho umetokea. Jamani, amina. Na ili uamsho utokee lazima pande mbili zihusike. Upande wa kwanza ni Mungu mwenyewe ambaye tayari ameshahusika kwa asilimia zote. Yaani yeye tayari ameshamwaga roho wake, tayari roho wake yupo kwa ajili ya kanisa lake, na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasababisha uamsho utokee, yeye upande wake Mungu ameshahusika kwa kumwaga roho wake, na yuko tayari kabisa kwamba kama tu kanisa litakaa sawa sawa, litakaa vizuri, Mungu yuko tayari alitumie kuleta uamsho mkubwa kwa Tanzania, kwa Afrika na ulimwenguni kote. Jamani, amina. Kwa hiyo pande mbili ambazo zinatakiwa kuhusika kwa ajili ya uamsho, upande wa kwanza ni Mungu mwenyewe na upande wa pili ndio sisi kama kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kwamba liweze kuhusika. Sasa haya mambo ambayo nitakufundisha ndiyo yatakayolifanya kanisa liweze kusababisha uamsho mkubwa utokee. Upande wa Mungu hakuna shida kabisa. Yaani yeye tayari ameshamaliza na anataka uamsho, anatamani uamsho. Tatizo lipo kwetu sisi upande wa kanisa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tuyazingatie, lazima tuyafahamu, lazima tuyaishi hayo, lazima tukubali kujidhabihu kwa ajili ya hayo, ili kwamba Mungu akituangalia aone kwamba na sisi tuko tayari kwa ajili ya moto wa uamsho. Jamani, amina. Hebu tuende kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, lakini nitaomba nitasoma niishie tu mstari wa 11 kwa leo, maana kesho nitaendelea hapo. Ezekieli 37, umeshafika tayari? Haya, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Hebu sema mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7 anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. 11 nasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza. Tunakwenda kuanza semina yetu ya maombi. Bwana, tunakuita tena utawale katika semina hii kuanzia leo na mpaka siku ya mwisho. Nami mtumishi wako ambao umenitia nguvu, nimetoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa, na umeweka neno lako ndani yangu kwa ajili ya watumishi wako hawa. Naomba ukanitumie kama chombo chako, nikanene yale yote ambayo umewakusudia watu hawa, ili kwamba uamsho mkubwa ukatokee katikati ya maisha yetu, na neno lako likatuletea hamasa kubwa na likatuamshe na kuleta uhai mpya katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Wapendwa, ngoja nianze na hili jambo la kwanza, mambo yanayoweza kusababisha uamsho mkubwa utokee katika maisha yetu ama katika kanisa. Jambo la kwanza nitazungumza kwa habari ya kulitii neno sawasawa. Jambo la kwanza nitazungumza habari ya kulitii neno sawasawa, na tutaona siri kubwa iliyoko hapa katika kulitii neno sawasawa. Katika maandiko ambayo tumesoma kitabu hiki cha Ezekieli 37, kuna mambo ambayo Ezekieli anayaandika hapo, maono ambayo alionyeshwa. Ezekieli huyu ambaye anaandika kitabu hiki cha Ezekieli tunachosoma, alikuwa ni nabii ambaye alitabiri utumwani Babeli. Alikuwa ni nabii ambaye alitabiri utumwani Babeli, na alikuwa ni mmoja kati ya wale vijana ambao walitekwa na mfalme Nebukadreza wakati mfalme alipoivamia Yerusalemu kwa awamu zile tatu. Sasa alipoivamia Yerusalemu ile awamu ya pili, aliwateka baadhi ya vijana wenye nguvu akiwemo na Ezekieli, akapelekwa utumwani kule Babeli. Wakati yuko Babeli, Mungu akaweka ndani yake huduma ya kinabii, kwa sababu kabla ya kwenda utumwani kule Babeli, wakati wako kule kwenye nchi yao, Ezekieli alizaliwa kwenye ukoo wa kikuhani, na kwa kawaida ya ama mila na desturi za kipindi hicho, ilitakiwa Ezekieli arithi huduma ya kikuhani. Lakini kitu Mungu alikifanya wakati amempeleka utumwani kule Babeli, akambadilishia huduma, akaweka ndani yake huduma ya kinabii.
Akawa anatabiri kule Babeli, anatabiri kwa taifa la Israeli ambalo tayari liko utumwani, wameshapelekwa utumwani. Na maandiko yanatueleza wazi hapa kwamba unabii ambao aliutoa Ezekieli ulileta matumaini makubwa kwa taifa la Israeli. Na nilikuwa nasoma historia Ezekieli, kwa sababu ya unabii wake ambao alitoa kule utumwani, walimbatiza wakamuita nabii wa matumaini, wakamuita nabii wa matumaini kwa sababu nabii zake zilileta matumaini makubwa kwa taifa la Israeli ambao walishatekwa, walikuwa utumwani na walishakata tamaa, matumaini yao yalishapotea, walishaona uhai wao tena haupo, waliona ibada ambazo walizizoea kule Israeli zimeshapotea, walijiona kama watu waliotawanyika ambao hawana tena furaha wala matumaini katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu akamuinua Ezekieli, akasimama mbele zao, mbele za watu ambao wamekata tamaa, wamepoteza matumaini yao, wamepoteza hata malengo yao, zile ibada zao zilizojaa uwepo wa Bwana zilishapotea. Kwa hiyo Ezekieli anasimama mbele zao, anatoa unabii kwa taifa la Israeli, anawatia moyo kwamba msiogope, japokuwa mko utumwani, lakini kuna siku moja Bwana atawarejesha tena katika taifa lenu. Anawatia moyo kwamba japokuwa mko mahali hapa ni kama vile mmekufa, ni kama vile mmezikwa, ni kama vile mmeoza, lakini kuna siku moja Bwana atawainua tena, atawarejesha tena katika taifa lenu. Atarejesha zile ibada ambazo zilipotea, atarejesha yale matumaini yaliyopotea. Akawatia moyo wana wa Israeli. Kwa hiyo wakambatiza, wakamuita nabii wa matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha Israeli kuwa utumwani, wakati Ezekieli anaona yale maono, kile kitendo Ezekieli anakiona kama taifa la Israeli ambao wamekufa, wakaoza, wakabaki mifupa mikavu. Na ndiyo maana sasa Mungu alipompeleka katika yale maono, maandiko yanasema kwamba akapelekwa katika bonde ambalo limejaa mifupa, limejaa mifupa. Hebu soma ule mstari wa kwanza, kwa sababu kuna msingi nataka niweke hapo, nisije nikakimbia nikafanya makosa. Ngoja soma mstari wa kwanza, mtu anayeweza kusoma haraka haraka, hebu soma mstari wa kwanza kwa nguvu kabisa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Nalo limejaa mifupa. Anasema mkono wa Bwana ukanichukua ukanipeleka chini katika bonde, na hilo bonde limejaa mifupa. Ezekieli naona katika maono kwamba bonde limejaa mifupa. Na mstari wa pili anasema hivi, baada ya kupelekwa pale chini, Bwana hakuishia hapo. Bwana akamchukua tena Ezekieli, akamtembeza, akampitisha katikati ya ile mifupa, akampitisha ili kwamba aone mifupa jinsi ilivyo, ahakikishe kwamba ni mikavu kabisa, ahakikishe kwamba haina mishipa, haina damu, haina hata maji, haina hata unyevunyevu. Atembee aone kwamba ile mifupa ni mikavu kabisa. Ule mstari wa pili anasema hivi, akanipitisha karibu nayo, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi. Hebu sema mingi, sema tena mingi.
Mingi
Anasema palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa ni mikavu sana.
sana.
Ilikuwa ni mingi na ni mikavu sana. Sasa mstari wa kwanza, Mungu anamteremsha kwenye bonde, anaona bonde limejaa mifupa. Na Ezekiel anapoandika anasema tu bonde limejaa mifupa, anaishia hapo. Lakini mstari wa pili, baada ya kutembezwa sasa, alipotembezwa katika ile bonde akaona vitu vingine viwili. Cha kwanza akaona ile mifupa sio michache, ni mingi sana. Maana ametembezwa, ameona kwa macho yake.
Amezunguka katika bonde, ameona kwa macho yake. Lakini jambo la pili, akaona ile mifupa mikavu, ile mifupa akaiona ni mikavu sana. La kwanza ameona iko mingi sana, cha pili akaona ni mikavu sana. Manake matumaini ya uhai hapo hayapo tena, matumaini ya uzima pale hakuna tena, matumaini ya kuinuka pale hakuna tena. Bwana akamtembeza, akamzungusha ili Ezekieli aone uzito wa tatizo, aone ukubwa wa tatizo, na baadaye Mungu ajidhihirishe kwamba ni Mungu atendaye yasiyowezekana. Jamani, amina! Jamani, haleluya! Baada ya Ezekieli kutembezwa, alipomtembeza Ezekieli akaona kila kitu. Mungu akamuuliza Ezekieli swali moja gumu sana. Akamwambia Ezekieli, hiyo mifupa ambayo umeiona kwenye ile bonde, nimekutembeza umeona, kwanza ni mikavu sana. Namba mbili, hiyo namba mbili ni mingi sana, lakini mbili ni mikavu sana. Nimekutembeza umeona. Je, Ezekieli, hiyo mifupa ambayo umeishuhudia kwa karibu na umeiona ni mikavu sana, haina dalili ya uhai, haina dalili ya kuishi tena. Je, kwa macho yako ulivyoiona, nikuulize swali, hiyo mifupa hiyo mikavu sana yaweza kuishi? Ndugu zangu, hilo swali halikuwa jepesi, halikuwa jepesi. Mimi nasema ni bora Mungu angemuuliza kabla ya kumtembeza karibu na ile mifupa. Maana huenda angewazawaza kwamba inawezekana ile mifupa ambayo anaiona pale kwenye bonde huenda ina mishipa imegandaganda pembeni, huenda ina damu damu kidogo, haijakauka sana, huenda labda ina majimaji, huenda labda imeungana ungana, huenda sio mingi sana na haijatawanyika sana. Labda angefikiria hivyo, angesema Bwana, kwa sababu ina mishipa mishipa, ina damu damu, huenda itaishi. Angejibu haraka haraka, lakini Mungu akamtembeza ili kwamba alione tatizo kwanza, na alione kwamba ni tatizo ambalo mwanadamu wa kawaida hawezi kuliondoa. Na kisha Mungu akamuuliza kwamba je, yaweza kuishi tena hii mifupa mikavu? Ezekieli alijibu kwa hekima ya hali ya juu sana. Akamgeukia Bwana akamwambia, Bwana, kwamba itaishi au haitaishi, Bwana wajua wewe. Maana yake nini? Anakiri kwamba ukiamua iishi itaishi, ukiamua isiishi haitaishi. Kwa hiyo anapokiri kwamba itaishi ama haitaishi wajua wewe, manake anaonyesha kwamba ukiamua kwamba hii mifupa mikavu iishi tena, ninajua itaishi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba anaamini uweza wa Mungu katika mambo yasiyowezekana. Jamani wapendwa, niwaambie katika hii wiki mahali hapa leo nakuwekea msingi, lakini naomba uelewe kwamba katika hii wiki, katika somo la uamsho pia tutakuwa na maombezi katika mambo yasiyowezekana. Nawaambia kwamba tunaye Mungu atendaye yasiyowezekana. Yameshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Yameshindikana kwa madaktari, kwa Mungu inawezekana. Katika wiki hii atatenda mambo ya kutushangaza. Jamani, haleluya! Jamani, amina! Jamani, amina! Jamani, amina! Sema amina. Ezekieli akajibu kwa hekima, akasema, Bwana, kwamba itaishi au haitaishi unajua wewe. Manake aliogopa kusema Bwana itaishi. Alikuwa na hekima, maana angesema Bwana itaishi, huenda Mungu angemwambia mimi sitaki ishi, au huenda angesema Bwana haitaishi, labda angemwambia mimi nataka ishi. Kwa hiyo akakaa katikati kwamba Mungu ukiamua ishi, uwezo unao kuifanya ishi, lakini ukiamua isiishi, bado uwezo unao wa kuzuia isiishi. Kwa hiyo Mungu akasikiliza jibu lake, akafurahishwa. Baada ya kufurahishwa na jibu lake la kuonyesha Ezekieli anaamini habari ya uwezo wake ulio juu ya wanadamu, Mungu alipoona kwamba Ezekieli anaamini na anajua uwezo wake, akamwambia sasa, kazi ya pili, nenda katabiri, nenda kaitabirie, nenda kaitabirie, iambie hiyo mifupa mikavu neno la Bwana. Sasa hapo ndio somo langu litaanzia hapo. Jamani, amina. Akatumwa akaambiwa, nenda iambie mifupa mikavu neno la Bwana. Sio neno la Ezekieli, sio neno la Chanjalika, Nenda kaiambie neno la Bwana. Manake Mungu alijua kwamba usalama wa Israeli upo katika neno, usalama wa watu wake upo katika neno, usalama wa waliokata tamaa uko katika neno, usalama wa waliopoteza matumaini yao upo katika neno. Na ndiyo maana katika wiki hii utalisikia neno, na katika neno utaona matumaini mapya katika maisha yako. Katika neno utaona visivyowezekana vinawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Akamwambia Ezekieli, nenda iambie mifupa mikavu neno la Bwana. Ndugu zangu, kuna nguvu katika neno.
Kabisa.
Kuna nguvu katika neno. Wiki kama moja iliyopita nilikuwa Zanzibar pale kwa Askofu Kaganga, nikawa nafundisha ujumbe unaosema Mungu wa mambo yasiyowezekana.
Sawa.
Na nikakazia kwamba watu wakilisikia neno kwa makini wakalipokea na wakaamua kwamba wanalidaka, wanalifanyia kazi na wako tayari liwabadilishe. Mungu kwa sababu ndiye neno, anapoona kwamba umesikia neno, umemsikia yeye. Unapolitenda neno, umemtii yeye. Jamani, amina. Anakutendea mambo ambayo hayajawahi tokea katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo wakati niko pale Zanzibar, nakumbuka siku ya kwanza nikafundisha, siku ya pili nikafundisha, siku ya tatu tuko pale kwenye kongamano, ghafla wakamleta dada mmoja ameparalyze, amepigwa, hawezi simama wala kutembea. Niko pale na Askofu Kaganga, ghafla tukaona watu wanakuja wamembeba, amebebwa mgongoni kama mtoto. Ni dada mtu mzima, ameolewa kabisa, amembeba mgongoni, hawezi kutembea, hawezi kukaa, wamembeba mgongoni. Tukageuka na Askofu Kaganga tukaangalia wale watu wakiingia, wakaingia, wakajaribisha kumkalisha kwenye kiti, hawezi kukaa sawa sawa. Wakati tunaendelea kuimba pale, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyu dada ameletwa hapa. Ukisimama mwambie tu sikiliza neno, mwambie tulia, sikiliza neno. Na akisikia neno sawa sawa, kabla kongamano halijaisha, huyu dada atapokea muujiza wake na watu watabaki wanashangaa. Jamani, amina. Kwa hiyo baada ya sifa kuisha, nikasimama. Niliposimama nikamtii Roho Mtakatifu, nikawaambia kwamba kuna dada ameingizwa hapa, amebebwa na watu wengi mmemwona akiletwa, amebebwa mgongoni. Wale ambao mnafuatilia mitandao, nenda tuingia kwenye ukurasa hata wa Facebook tu kwangu Tumaini Chanjalika, au ingia ukurasa wa Zanzibar International Church Zanzibar, utaona klipu yote, utaona kabla, wakati anaingizwa akiwa hawezi kutembea, na wakati wa maombezi, na baada ya kutembea anakimbia kama mwanariadha. Lakini sio Chanjalika aliyemponya, ila ni nguvu ya neno. Alisikia neno, lile neno likaingia kwenye mwili wake, ile mifupa ambayo ilivunjika vunjika, neno likaiunganisha, neno likaleta uhai mpya tena katika maisha yake. Na yule dada akasimama akakimbia kama mwanariadha, na mpaka ninavyoongea hapa dada anatembea, anakimbia, anafanya kazi zake kwa sababu amesikia neno na neno limegeuza maisha yake. Jamani, amina, haleluya. Unajua niliposimama nikawaambia, huyo dada mchukueni mleteni mbele kabisa. Wakambeba, wakamleta, akamfikisha pale mbele. Nikamwambia sasa tulia, sikiliza neno la Mungu. Tulia. Akatulia, akasikiliza neno. Baadaye tukaingia kwenye maombezi, tukamwombea, tukamwombea. Nguvu ya Mungu ilishuka pale. Yule dada akapigwa chini, akaanza kujinyonga kama nyoka, kujinyonga kama nyoka, kujinyonga. Maombezi akaendelea. Baadaye ule usiku dada yule alisimama, akaanza kutembea kama anachechemea namna hii. Anatembea, anatembea, lakini hashikiliwi wala habebwi tena. Akatembea, akarudi nyumbani kwake, anatembea. Akafika nyumbani, anatembea peke yake. Kesho yake tulishangaa maajabu. Tumekuja kwenye kongamano jioni. Sasa watu walikuwa wamejaa kwenye kongamano. Tukashangaa baadaye askofu amesimama akauliza, yule dada wa jana leo amekuja? Tukashangaa dada ameinuka kule katikati ya watu, anakuja mbele, anakimbia kama mwanariadha.
Riadha, akapanda madhabahuni, anakimbia, anaruka, anasema Yesu ameniponya, Yesu amenitendea, Yesu ameniokoa. Na anawaambia watu kwamba, nawaambia nyinyi ambao mmeshaokoka, msimwache Yesu, mimi amenitendea. Sikia nikwambie, Mungu akamwambia Ezekieli, nenda itabirie mifupa mikavu na iambie neno la Bwana. Mgeukie mwenzako mwambie kuna nguvu katika neno. Mwambie mwingine tena kuna nguvu katika neno. Mwambie tena kuna nguvu katika neno. Sasa Ezekieli anatumwa, anaambiwa akaitabirie mifupa mikavu, aiambie neno la Bwana. Kumbuka ni mifupa
Mikavu
sana, mikavu Alafu anayeambiwa akaitabirie ameshatembea, ameona ukubwa wa tatizo.
sana.
Unanielewa eh? Kwa hiyo anasimama kama mtu ambaye zimeruka kidogo. Kusimama mbele ya mifupa mikavu uanze kuiambia sikieni neno la Bwana ni kama kichaa vile, lakini akatii sawasawa. Nazungumza habari ya kulitenda na kulitii neno sawasawa. Katika kutii neno sawasawa na kutenda sawasawa, tutaona uamsho mkubwa ukitokea katikati ya maisha yetu. Tutayaona matendo makubwa ya Mungu yakitendeka katika huduma zetu na katika kanisa letu la TAG Tanzania yote na ulimwengu wote. Utaelewa ya kwamba Tanzania kumetokea revival, kumetokea uamsho ambao sio wa kawaida.
Amina.
Jamani, amina. Haleluya. Ezekieli ule mstari sasa wa 7, mstari wa 7 anasema, mstari wa 7 anasema hivi, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hebu sema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Sema tena, nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hebu sema tena kama. Unaelewa maana ya kama? Maana yake anatenda sawa sawa kama alivyoamriwa. Hajapindisha, hajasema kama atakavyo yeye, hajasema kama anavyotamani yeye, hajasema kwa lengo la kuwaburudisha wana wa Israeli, ila yeye anasema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Manake pale kuna kitendo cha kulitii neno sawasawa. Ameagizwa atabirie mifupa mikavu. Sio agizo dogo, ni agizo zito, ni agizo ambalo inabidi ukubali kuonekana kama kichaa, ukubali kuonekana kama zimeruka kidogo. Anasimama mbele ya mifupa mikavu, anaitabiria kama kichaa, anaiambia enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mifupa, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, atatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Bwana asema hivi. Anaongea na mifupa mikavu, anazungumza na mifupa mikavu. Amepewa agizo kwamba nenda kaitabirie na iambie neno la Bwana, naye akatii sawasawa, akasimama akaanza kutabiri. Wakati ameanza kutii sawasawa, wakati ameanza kutenda sawasawa, ndipo Mungu akaanza kujidhihirisha, akaanza kufunua ukuu wake, akaanza kudhihirisha mamlaka yake. Na pale nitakwambia kuanzia kesho, Mungu alidhihirisha uwezo wake pale katika ule mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Mungu alidhihirisha uwezo wake katika maeneo makuu matatu, na hayo nitakwambia kesho. Akadhihirisha uwezo wake katika maeneo makuu matatu, na hayo maeneo matatu tunayataka sana leo katika maisha yetu, kwamba Bwana ajidhihirishe kwetu katika hayo maeneo matatu, ili kwamba tuweze kumtukuza, tuweze kumuinua, na dunia nzima ielewe ya kwamba tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu atendaye yasiyowezekana, tunaye Mungu atendaye yale ambayo wanadamu wa kawaida wanashindwa kuyatenda, tunaye Mungu atendaye yale ambayo madaktari wanashindwa kuyatenda, tunaye Mungu anayeponya magonjwa yaliyoshindikana na dawa zote zimegoma, lakini tunaye Mungu ambaye anatenda yasiyowezekana. Jamani, amina, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini ili Katika maeneo hayo matatu lazima tuingie kwenye hii kanuni ya kwanza ya uamsho ya kulitii neno sawasawa.
Yes.
Yaani unalisikia alafu unatenda kama. Hebu sema kama.
Kama.
Sema tena kama.
Kama.
Unaagizwa alafu unatenda kama ulivyoamriwa. Unalisoma katika Biblia alafu unatenda kama ulivyoamriwa.
Kama.
Hautendi kama unavyojisikia. Hautendi tu kama unataka kumfurahisha mtu fulani. Unatenda kama ulivyoamriwa. Akikwambia toa, unatoa kama alivyokuagiza. Akikwambia kahubiri, unahubiri kama alivyokuagiza. Akikwambia nenda kafanya umisheni, unaenda kama alivyokuagiza. Akikwambia leta zaka, unatoa zaka kama alivyokuagiza. Akisema toa sadaka, unatoa kama alivyokuagiza. Ukitenda kama, hebu sema tena kama, sema tena kama alivyokuamuru, Mungu atadhihirisha uwezo wake katika maeneo haya matatu.
Kama. Kama. Hallelujah.
Ndugu zangu, yaani kesho ndio nitaanza kuzungumza haya mambo sasa. Leo nimetaka nikusalimie, lakini nataka nikwambie Mungu yuko hapa.
Amina. Amina.
Na mimi nauona uwepo wake mkubwa wa kutosha yuko hapa.
Hallelujah.
Ninaomba tu nikuombe na nikusihi kitu hiki.
Yes.
Nisaidie tu kuwakaribisha watu katika hii semina.
Amina.
Hata wale wasioamini, hata wale wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa nakuwekea msingi. Mimi ni mwinjilisti, lakini natengeneza msingi hapa. Uko mbele tutakuwa pia na muda wa maombezi ya nguvu sana hapa kwa ajili ya watu mbalimbali. Kwa hiyo niletee hata wasiookoka, walete waje wasikie neno. Wakishalisikia neno hapa, tutaomba nao wataokoka. Lakini sio tu kuokoka, wataokoka, wataponywa, watafunguliwa katika mateso yao, na hawata hata kukushukuru. Watakwambia na kushukuru kwa kunileta. Kwa hiyo nisaidie tu hilo. Nenda katumia message watu watano au zaidi ya watano. Ukiweza wasipungue watano. Kama ni wa hapa au wa nje, lakini wakaribishe. Waambie tu karibu kwenye semina ya maombi na maombezi. Hapa ni maombi na maombezi, na tutaona habari ya uamsho, jinsi ambavyo Mungu anatamani uamsho utokee, na jinsi ambavyo tukifanikiwa kuyatenda haya ambayo nitakufundisha, Mungu ataachilia uamsho ambao sio wa kawaida. Na unajua Mungu anapoachilia uamsho wake, haangalii sura yako, haangalii elimu yako, haangalii si una pesa kiasi gani, anaangalia moyo ambao utakubali kuyatenda haya. Kwa hiyo hata kama uko hapa, hata shule hujaenda, hata pesa nyingi hauna, hata ukoo uliotokea ni ukoo duni sana, nataka nikwambie ndani ya wiki hii wewe ni yule uliyekusudiwa. Mungu akutembelee, aachilie nguvu zake katika maisha yako, na wewe usimame, watu wabaki wakimshangaa Mungu kupitia wewe. Jamani, haleluya! Nasema haleluya. Hebu simama juu kwa miguu yako.